Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، فالعياذ بالله من البدع الضلالة. اللهم آمين. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, ningependa kuchukua fursa hii kutanguliza mada katika muhadhara huu ambayo anwani yake kwa lugha ya Kiswahili na tafsiri yake kwa lugha ya Kiarabu, dawa ni katika ibada iliyosahauliwa katika zama zetu hizi na walio wengi katika Waislamu. Ad-da'wa ila Allahi ibadatun mansiya min qibali kathirin min almuslimin alyawma. Hiyo ndiyo anwani ya muhadhara wetu wa leo, na asli ya kuichagua anwani hii au sababu ikhtiyari hadha alunwan huwa halat almuslimin alyawm, hali ya Waislamu leo ulimwengu mzima na hasa kwetu hapa Afrika Mashariki. Kizungumzia Afrika Mashariki, wengi wenu mnajua ni hizi nchi ambazo tuko jirani nazo, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ambazo alhamdulillah zimekusanywa na lugha moja inaitwa lugha ya Kiswahili, lugha sahilia. Hii alhamdulillah katika an'amillah tumeweza kukusanywa. Ilikuwa tukusanywe na lugha ya Kiarabu ambayo ndio lughatul umma, lakini kwa sababu ya juhudi ilikuwa ndogo sana ya kuitawanya lugha ya Kiarabu, tumebaki na hii lugha makhluta baina al-arabia wa lughat Bantu au lughat Bantu, baina ya lugha ya Kiarabu na lugha za Kibantu ndio kumepatikana lugha sahilia. Kwa hiyo hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, imekuwa lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili imekuwa moja ya wasila min wasaili da'wa. Mimi nimeenda Uganda mwaka jana, alhamdulillah, ndugu zetu kutoka Somalia, msikiti Sheikh Muhammad Abdul Wali, watu wote wanazungumza lugha ya Kisomali, tuko wachache tunazungumza Kiswahili, lakini alhamdulillah Sheikh Abdul Wali ameweza kufanya tarjama min lugha Swahilia ila Somalia. Kwa hiyo hadhihi lugha hiya allati tajma al'an haliyan. Kwa hiyo ma'dhira alladhina la yasma'una au la yatakallamuna lugha Swahilia, la'alla yakunu insha Allah fi al-akhir mutarjim alladhi yajidu al-lugha Swahilia ويترجم بالطلاق، لأن في بعض الإخوة موجودين الآن لا يعرفون اللغة الصومالية ولا العربية، إذن سنضطر أن نتكلم باللغة السواحلية. فقلنا tulivyosema kwamba sababu ya kuchagua mada hii ni hali ya Waislamu leo Afrika Mashariki, kwamba dawa imeanza kuanguka kwa kiasi kikubwa sana. Nasema walio wengi katika Waislamu hawafanyi hii shughuli ya da'wa, hawafanyi kazi ya da'wa. Kwa nini? Kwa sababu tahadiyat zimekuwa nyingi mno, challenges zimekuwa nyingi sana. Ni kwamba Uislamu unakumbwa na Kufru, napambana na kufru kwa ujumla wake, nakumbana na firak ambazo baadhi yake wanadai kwamba ni Waislamu, lakini alhamdulillah, kwa sababu dawa hii iko wazi, imebainika siku nyingi sana tangu zama za salafu salih kwamba njia ni moja tu, siratu mustaqim, ambayo manhaji yake ni kitabu na sunna ma bifahmi salaf salih, ni Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ndugu zangu, tuliposema kwamba hii ni ibada iliyosahauliwa, ni kwamba hatuna budi kwanza kufasiri maana ya neno ibada, kwa sababu walio wengi katika Waislamu leo wamepotosha maana ya ibada. Na sababu ya kupotosha, kwa sababu maisha wanaoishi wamezungukwa na kufru na afkar kufria. Kwa hiyo makafiri wameleta maana nyingine kabisa ya ibada isiyokuwa ile ambayo inatambuliwa na Uislamu na wanachuoni wa Kiislamu. Wameifasiri ibada bimaana dhayiq, very narrow meaning, kwamba ibada, bali na wengi wanafikiria hivyo katika Waislamu wa Afrika Mashariki kwamba ni ibada, kwa mfano kama hii tulioifanya sasa hivi, swala au saum ya mwezi wa Ramadhani pamoja na saumu za sunna au zaka au haji, sana sana labda mambo ya ndoa na talaq na mazishi. Yani hasaru al-ibada ila hadhihi al-umur au al-ashya, yani wameizunguka ibada katika maana hii. Kwa hiyo wamesahau kwamba ad-dinu aidan muamala, al-ibada muamala, muamala ni sehemu ya ibada, sehemu ya dini. Ndio maana sasa wanachuoni katika kufahamisha maana ya neno ibada wameelezea maana ile wasi, maana pana ya ibada. Kwa tamko lao, kwa kauli yao, nasema al-ibada huwa ismun jami'in lima yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Ibada ni jina ambalo linakusanya mambo mengi, ismun jami'in, ya kila kile anachopenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia. Kila anachopenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia katika kauli zetu tunazozungumza pamoja na matendo yetu tunayoyafanya, yawe ni ya dhahiri yanaonekana na watu au ya siri ndani ya moyo wako. Lolote utakalosema, utakalolifanya, Mwenyezi Mungu akilipenda na kuliridhia, basi hilo linaitwa ibada shar'an. Hadhi hiya maana sahiha lilibada. Sasa ukiangalia ni kitu gani ambacho anakipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia, ambacho wewe ukikifanya kitahesabiwa na ibada, kikitimiza masharti ya ibada. Kila jambo ambalo analipenda Mwenyezi Mungu na kuridhia utalijua vipi? Min khilali kitabillahi wa sunnatihi. Utaijua ibada hasa anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia kwa kupitia Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo, kullu shay amarahu Allah ta'ala fi kitabihi wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi fahuwa min al-ibada. Kila jambo ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake litahesabiwa na ibada. Sasa hebu angalia ndani ya Qur'ani tukufu peke yake, uangalie ni mambo mangapi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Taban haya ambayo tunayafanya hivi sasa, kwa mfano swala, ni mambo ambayo watu wengi wanajua yameamrishwa. Wa aqimus swala, simamisheni swala. Na Mwenyezi Mungu asli ya kutuambia tusimamishe swala ni kwamba anapenda jambo hili sisi tulifanya.
Wa atau zaka, na toeni zaka. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo anayapenda Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, ni hayo tu ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda? Katika Qur'ani tunakuta mambo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Qur'ani imejaa mali bil amri wan nahi, imejaa yale mambo ambayo sisi tunayaona kwamba labda sio ibada, ni mambo ya laab labda au mchezo. Pia Qur'ani imehesabu ni ibada. Katika mambo ambayo sisi tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku ni aziwaji, ni ndoa. Lakini angalia sisi wanaume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha nini katika Qur'an? Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', oweni katika wale ambao mnawapenda katika wanawake, wawili, watatu hadi wanne. Kwa hiyo tendo la kufunga akdi, kuoa, ni ibada maadamu imetimiza masharti kama alivyofundisha sallallahu alaihi wasallam, na wewe mwenyewe ukakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika masharti ya ibada mawili makubwa ni al-ikhlas, ni kufanya jambo lolote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu jingine mutabaa, kufuata yale ambayo amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukifunga ndoa wewe kwa masharti yale aliyotuwekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unahesabiwa umetekeleza ibada. Ndugu zangu, ibada haikushilia hapo. Sisi kukaa na wake zetu kwa wema ni ibada, kuishi nao kimapenzi ni ibada, kuwafanyia jimai ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Amri hiyo, wake zenu ni mashamba yenu au ni konde zenu, yaendeeni mashamba yenu vile mtakavyo nyinyi. Sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kumwingilia mwanamke na maeneo yale ambayo manhiyati yamekatazwa shar'an. Kwa hiyo wewe ukifanya tendo lile unahesabiwa ni ibada. Na pia sallallahu alaihi wasallam amekuwa siku moja akielezea silsila ya sadaqat katika Uislamu. Katika moja aliyazungumza alisema, wa an talqa akhaka biwajhi talqin sadaqa, kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu wa furaha pia ni sadaka. Kuonana na ndugu yako katika uso wa furaha pia ni sadaka. Mara nyingine watu wengine wanafikiri sadaka ni kutoa mali tu, pesa, shilingi. Kuna matendo ambayo Muislamu ukiyafanya inahesabiwa ni ibada. Mojawapo ni hilo, kuonana ndugu yako kwa uso wa tabassum ni sadaka, na sadaka ni ibada. Halafu sallallahu alaihi wasallam anasema jambo ambalo limewashtusha hata na masahaba na baadhi yenu. Maana ya hadithi, an yatiya ahadukum ahlahu bishahwa, akimwendea mmoja wenu mkewe kwa matamanio, yani kumfanyia jimaa, pia sallallahu alaihi wasallam kahesabu kwamba hiyo pia ni sadaka. Angalia adhamatul Islam, kwamba sadaka imekuja na maana pana mno, na hili ni katika mambo ambayo ameyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata na ibada kama hii nayo imewekewa taratibu zake, kama vile taratibu za swala, na ibada ya kumwingilia mkeo nayo vile vile imewekewa mtindo wake, namna yake, kwamba mtu asimuingilie mkewe kama vile mnyama anavyomuingilia mkewe, kuwe na mudaaba ndani yake. Halafu ikifikia hali ya tayari Basi mtu amwingie mkewe kwa dua, Allahumma jannibu shaitan wa jannibu shaitan ma razaktana, Mwenyezi Mungu tuepushe na shaitan na tuepushe na shaitani kile ambacho taruzuku. Kwa hiyo haya ni mambo ya ibada. Wewe ukila chakula chako tu ukitimiza masharti ya ibada tayari imehesabiwa na ibada. Weka nia kwamba ninakula kwa ajili ya Allah, na ndio maana utakuta katika mafunzo ya kula sallallahu alaihi wasallam atufundisha usile hivi hivi. Taka kula basi tumia mkono wako wa kulia, fa inna shaitan yaakulu bishimal, hakika shaitani anakula mkono wa kushoto. Kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Lakini sasa wakati unakula useme bismillah, nakula kwa ajili ya Allah, kwa maana mimi nakula chakula kinisaidie taa, kutekeleza ibada kwa ujumla. Sili mimi kwa ajili ya kudhulumu, kwa ajili ya kunyang'anya, bali sili mimi chakula ambacho kasbu yake ni haramu. Kwa hiyo nakula kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo angalia na masharti ya ibada hii, ukila useme bismillah, kul biyaminik wa kul mimma yalik, kula kile ambacho pia sallallahu alaihi wasallam katuwekea taratibu za ibada hii. Kwa hiyo ndugu zangu, ibada ni maana pana sana, na sisi jamaa tumeumbwa kwa ajili hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Sasa haiwezekani ikiwa maana ya ibada itakuwa hii maana dhayik, yani kuswali na kufunga mwezi wa Ramadhani ndio tumeumba kwa ajili hiyo, itakuwa haina faida ya hii kuumbwa kwetu sisi. Lakini sasa hapa tunaona kwamba maana pana mno, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kwa hiyo sisi hapa, wewe unaitwa Abdullah. Kwa nini unaitwa Abdullah? Kwa sababu wewe ni mtwana wa Mwenyezi Mungu. Allah ndiyo Sayyid, wewe ni abid. Abdullah, wewe ni mtwana wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe kazi yako kama mtwana kusikiliza na kutii amri ya Bwana. Bwana wetu nani? Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, yeye ndiyo Bwana wetu. Sisi sote ni watwana. Kwa hiyo hii Mwenyezi Mungu alivyotubainishia kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada, akatuletea walimu wa kutufundisha ibada. Walimu waliokuja ni mitume, rusul. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetuma katika kila umma mtume ili waelimishe watu ibada na wajiepushe na taghut. Wama taghut? Kullu ma ubida min ghairi llahi wa huwa radhi, kila anayeabudiwa si kwa Allah na mwenyewe ameridhia. Kwa hiyo kazi ya manabii ilikuwa kutufundisha ibada, kutufundisha nini? Ibada, na kutuepusha na shirki, kuabudu taghut, kuabudu shaitan, kuabudu asiyekuwa Allah. Ndio kazi ya manabii wote waliokuja, bali na mtume na sisi kwa ujumla wake. Allah ametuamrisha sote, waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a. Mwenyezi Mungu anasema muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja na wala msimshirikishe na chochote. Ndugu zangu katika imani, aliyokuwa fillah, hii kazi ya kufanya da'wa ni kazi nimesema na ibada, kwa sababu tumeamrishwa kuifanya hiyo kazi kama walivyoamrishwa manabii waifanye hiyo kazi.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kuifanya hiyo kazi, na sisi pia tutaona kwamba tumeamrishwa kuifanya hiyo kazi. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba ni daia ila Allah, pale aliposema ya ayuhan nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ewe nabii, Mwenyezi Mungu anamhutubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe nabii, hakika sisi tumekutuma wewe kama ni shahidi mwenye kubashiria kheri na kuwahadharisha watu na shari, wadaiyan ila Allahi, na tumekutuma wewe kulingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa siraj biidhni, na kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa sirajan munira, na wewe ni taa yenye kuangaza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amepewa huo ni wadhifa wa da'wa, ni kazi za manabii wote, kazi za kufanya da'wa. Kazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni da'iyan ila Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amempa wadhifa huu kama ilivyokuja katika surat Ibrahim, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim. Alif Lam Ra, kitabu, yani hii Qur'ani tumekuteremshia wewe upate kutoa watu kutoka kiza, kwenye viza, dhulumat, kuwapeleka katika nuru kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhini ya Mola wao, ila siratil aziz alhamid, anawatoa katika viza kuwapeleka kwenye njia ambayo Mwenyezi Mungu ameiona hiyo ndiyo ambayo yenye kusifiwa, hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Hapa jama, njia iliyonyooka ni ipi? Tafsiri ya njia iliyonyooka ni ile njia sallallahu alaihi wasallam waliotufundisha, ambayo ni ya sisi kufuata Qur'ani na mwenendo wake na sunna sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale ambao wameishi nao, ambao wanaitwa salafu salih. Salafu salih, tafsiri ya wanachuoni ni thalathat qurun mufaddala, zama za sahaba, tabi'in, tabi'in, karne tatu bora, vizazi vitatu vilivyo bora. Wao kwa sababu aya tanzila, wameteremshiwa Qur'ani, wameishi nayo, wamemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao wanaifahamu Qur'ani zaidi kuliko sisi, tafsiri zao ndio zinakubalika. Kwa nini? Kwa sababu wao ni katika khairun nas, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora ya watu ni hawa watu naishi nao mimi, kizazi changu mimi, halafu wale wanaonifuatia mimi, halafu wale wanaonifuatia mimi. Kwa hiyo hawa watakuwa wanafahamu hasa sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufahamu sahihi wa Qur'an. Sisi hatuhitaji tena kujua maana ya Qur'ani zaidi ya kupitia kwa watu wema hawa waliotangulia. Sasa ni mambo gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyafanya na kuwaondoa watu katika kiza kipi? Kiza jama, kiza cha kwanza ni kufru, kufru billah, wanadamu kuwatoa katika kufru kuwatia katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni nuru na kufru ndio kiza, dhalamu. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoa watu katika kufru na kuwatia katika Uislamu, na hii ndiyo kazi aliyoifanya sallallahu alaihi wasallam miaka 13 alipokuwa Makka. Alipambana na makafiri, jamaa zake, ndugu zake Makureshi, ambao walipoambiwa la ilaha illa Allah, kazi ya manabii hiyo, walikataa kabisa. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, yani huyu Muhammad anataka kujalia miungu yetu yote, kwa sababu wao walikuwa na miungu zaidi ya mmoja, mushrikuna billah. Kwa hiyo kazi ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupambana na kufru, ya aina zake zote. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi aliyokuja nayo kupambana na aina zote za maasi wanayofanya wanadamu, aina yote ya maasi waliokuwa wakiyafanya jamaa zake na wanadamu kwa ujumla, yeye amepambana nayo katika kuelimisha njia sahihi ya kuishi ni hii hapa na hii njia sio sahihi. Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam ameondosha katika mafunzo yake dhulma za aina zote, mwanadamu kumuua mwanadamu mwenzie, mwanadamu kuiba mali ya mwenziwe, unaona, mwanadamu kumuhusudu ndugu yake au mwenziwe, mwanadamu kumsengenya ndugu yake, kufanyia ghiba. Haya yote ni katika maasi. Mwanadamu kufanya matendo ya zinaa na mengine maasi ambayo tunayajua mengi yanafanywa na wanadamu. Ndio ilikuwa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa watu katika kiza hiki na kuwatia katika nuru. Katika muda wa miaka 13 sallallahu alaihi wasallam, dawa ameifanya kwa shida kubwa sana, kwa tabu kubwa sana, kwa sababu watu walikuwa wakukubali, kwa sababu kufuru ilikuwa imeenea na imetawala na imekuwa ni ada. Fuska umeenea, dhulma zimeenea, ilikuwa ni ada mtu kuchukua haki ya mwenziwe, kuchukua mke wa mwenziwe au mtoto wa watu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa rahisi kufikisha dawa, bali alipata mashakili mengi mno. Yeye na wafuasi wake ambao wengi wao walikuwa ni vijana, walimfuata, walipata mateso, na sira inaonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mateso, akaamrisha masahaba zake kuhamia Habasha. Halafu baadaye tena mudhayaqat zilivyokuwa nyingi, ikaja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Almadina. Kule sasa alhamdulillah, kwa sababu watu wa Madina walikuwa ni umma wa istijaba, basi waliipokea dawa na wakampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kufika kule akaanzisha daula ya Kiislamu ambayo kheri zake ndio hizi tunazo mpaka leo hapa Isli. Ni juhudi kubwa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka, anawasia masahaba wafikishe ujumbe. Pale alipouliza halla ballaght, halla ballaght, halla ballaght, je, sikuwafikishieni? Kamwambia bala ya Rasulullah, kad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa taraktana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umetufikishia, hakika umefikisha ujumbe, risala, na umeunasihi umma, na umetuacha katika njia nyeupe kabisa, usiku wake kama ni mchana. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaagizishia masahaba, faliyuballighu shahid minkum alghaiba, yule ambaye ameishi na mimi amehudhuria mafunzo yangu, basi amfikishie ujumbe yule ambaye alikuwa hakuishi na mimi. Kwa hiyo ndio kazi sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka anawaachia masahaba kazi nzito ya kufikisha dawa. Na alhamdulillah kazi hawa salafu salih wameifanya vizuri kabisa. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam waliendelea kufanya jihadi ya dawa. Uislamu ukawa umepanuka nchi za Arabuni mpaka ukafikia Afrika, ukaenda Asia mpaka Ulaya, na hatimaye ukaja kuingia kwetu huko Afrika. Muda haukuwa mrefu sana baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale waliosikiliza muhadhara wa jana, mfano kama Kilwa ilikuwa ni miaka karne mbili tu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawa ilikuwa imeshafika huko Afrika Mashariki hasa. Ndugu zangu katika imani, dawa, kufanya dawa si jambo la khiari kwetu sisi. Watu wengi wana fikra potovu kwamba kazi ya dawa ya mashekhe. Hapana, sisi hatuko kama vile manasara. Kuna watu wanaitwa religious men, religious people.
Hao mapadre, sijui maskofu, manani, mapasta, sijui nini, ndio kazi yao hiyo, kufanya dawa ya Nasrania, tabshiri wanasema. Hapana, katika Uislamu bila aksi, kazi ya dawa ni wajibu kwako wewe, na haya ninayasema kwa ushahidi wa aya Qur'an. Mwenyezi Mungu alipomwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia kul hadhihi sabili, sema we Muhammad, hii ndio njia yangu, njia ya sawa hii hapa, uwe wazi kabisa, sarih hadhihi ya sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Sema we Muhammad, hii ndiyo njia yangu, kul hadhihi ya sabili ad'u ila Allahi, nailingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basira, kwa elimu, silinganii kwa ujinga, nalingania kwa uoni. Ana mimi wa manittaba'ani, na wale wanaonifuata mimi. Sasa jiulize ndugu yangu Muislamu, wewe ni mfuasi wa mtume au la? Wewe ukitangaza ni mfuasi wa mtume, tayari imeshakugusa aya hii, huna njia ya kutoka. Ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Hal anta mimman yattabi'u ar-rasul? Je, wewe ni katika watu wanaomfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo ni wajibu wako kufikisha dawa. Haiwezekani wewe Muislamu umekaa miaka nenda miaka rudi, unaishi na jirani kafiri au jirani Muislamu hafanyi ibada, haswali, hata siku moja hujamfikishia amana. Amana ya da'wa hujamfikishia, amana ya Uislamu hujamfikishia. Kafiri wengi tunaamiliana manchi ya makafiri haya, walio wengi hasa hapa Kenya, wengi wengi makafiri. Uislamu unahesabiwa ni minority, lakini wallahi Waislamu katika taksiri tuliokuwa nayo, unaishi na jirani kafiri, unafanya kazi na kafiri, unasafiri na kafiri, unamuuzia kafiri, hata siku moja hujamfikishia uzuri wa Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tumejenga itikadi Waislamu kwamba hii ni kazi ya mashekhe, kazi ya ulama. Hapana, mafhumu khati, mafhumu ya makosa hii, si kweli. Kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho umekijua wewe kifikishe. Balligh anni walau aya, nifikishieni kwa niaba yangu mimi, niabatan anni walau aya min ayati llah, japo aya moja fikisha. Sasa wewe Muislamu umekaa miaka mpaka 40, wewe alhamdulillah unaswali 5 salawati, lakini kuna jirani kafiri, kuna jirani asi, hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hujamfikishia ujumbe hata siku moja. Sasa matokeo yake, kwa sababu ya taksiri hii tulioifanya huu muda mrefu, ghalaba alaina alkuffar, wametuzidia makafiri hivi sasa, walfusaq, na watu waovu, wa firaq dhalla sadu alaina, ghalabu alaina, wametuzidi hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu hii wajibu wetu huu tumeutupilia mbali. Tujue jama, hii ni amana. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anawaamrisheni kufikisha amana, kuwapelekea watu wake. Watu wake ni hawa sasa makafiri, bihaja ila alislam, bihaja ila sirati mustaqim, wanahitaji njia iliyonyoka hawa, nyinyi mmewaacha. Bali kuna wengine wallahi, mmewasikia vijana wa leo kwambia, bana sisi maadamu makafiri wapo wanatutibu, wanatupandisha ndege tunapanda, saa nini mashauri yao makafiri hao. Hizi lugha pia si lugha ambazo ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya da'wa ameifanya, katika wasaili da'wa tutazitaja hapa, Ni wasaili ya akhlaq, khuluqun hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqillah haythuma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa khulqan hasana, khuluqun hasana. Mche Mola wako popote ulipo na fuatilia jema lile ovu ulilofanya, basi litafutwa. Ukifanya jambo baya liandamize na jambo jema, lile baya litafutwa. Mwisho akasema wa khaliqin nas, fanyieni muamala watu, ishini na watu kwa tabia njema. Hii ni moja katika wasila ya da'wa. Nimefurahishwa sana, jazakallahu khairi Sheikh Bafana jana wakati tunatoka South C, njiani tukamkuta kijana, saa nyingi ilikuwa pale. Kijana kasimama nasubiri usafiri, naita matatu sijui nini, muda mbaya sana ule kwa upande wa Nairobi, nasikia ni hali si mahala pazuri hapo aliposimama, lakini alhamdulillah dhann yake ameona huyu kijana anaonekana Muislamu mwenzetu, kwa nini nimwache hapa? Kasimama, Sheikh, salamu alaykum, asubiri nini? Gari huwezi kupata bwana. Kwani uenda wapi? Naenda town. Ha, twende. Sasa angalia Sheikh huyu amebobea katika dawa. Pale pale yule kijana alipoingia kaweza kuwini moyo wake, kamfanyia dawa ya durusu zake anazofanya na wenziwe, njoo mahala fulani siku fulani. Yeye mwenyewe kijana kauliza, naye na wapi tena? Sasa angalia yule kijana kama hana istiratu mustaqim, akijanyooka fadhila zote amezipata huyu. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humuri na'mi, mtu mmoja tu akiongoka kupitia kwako wewe, basi ni bora kwako kuliko ngamia wengi mtawapata kwenye vita. Kwa hiyo dawa haikubaki kwamba ni kuzungumza tu. Kweli hii ni katika wasila pia kubwa sana aliyoitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na akhlaq, kaifanyia kazi dawa hii. Kwa upande wa wasaili nyingine walizotumia mahala kama hapa masjid ndio ilikuwa mimbari ya da'wa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya sahaba, baada ya Mtume kuondoka, ilikuwa mimbari kufikishia ujumbe mahala ambapo ni social place ambayo watu wanajikusanya na kuweza kuwafikishia ujumbe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishilia kukaa kujifanya dawa misikitini. Je, mnasoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alienda mpaka kwenye aswaq, kwenye markets hizi, analingania watu. Sasa leo tabia yetu Waislamu, hata na sisi tuliosoma soma dini kidogo, wallahi tunaona aibu kwenda masokoni kutoa dawa. Leo hii kazi yafanywa na manasara, na nyinyi mnaona hapa miji mikubwa kubwa hii, mtu mnasara anasimama kwenye soko na spika yake anazungumza tu kwa jina la Yesu, naona makelele, nyimbo na nini. Wao wamekuwa na ikhlasi katika dawa yao, wala hawaogopi laumata laim. Waislamu kufanya dawa tumeishilia misikitini. Hata dawa, nakumbuka zama hizo tukifanya dawa ilikuwa tunafanya zaidi kwenye mayadini amma, kwenye viwanja vya wazi. Kwa nini? Kwa sababu hasa vijana huko, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alipeni kila la kheri. Kazi iliyofanywa na mashekhe kina Sheikh Umma linamjua muda mrefu, kafanya kazi durus yaumian. Hizi ndio natija za dawa zimepatikana. Leo Ijumaa kwa mara ya kwanza nimeanza kukumbuka msikiti wa Maka, watu wanaswali barabarani. Hii ni fadhila ya Allah. Alfajiri hapo Tanzania ni Ijumaa kwetu sisi. Hii ni fadhila ya dawa imefanya, taufiki imepatikana, kazi kubwa imefanyika. Sasa kazi isiishilie misikitini, mayadini amma, viwanja vya wazi kama manasara wanavyofanya kila siku. Mnasikia huko wananguruma huko, tena maspika yao, wasaili zao fataka, wanafanya maspika yenye mawatsi makubwa kabisa, hata uwe wapi utasikia. Lakini dawa batila haina nguvu. Hii dawa ya haki ikimuingia mtu haitemi. Si rahisi kumpata Muislamu ametanassar.
Huyo labda kaingia kwenye Uislamu kwa ajili ya masalih duniawi, lakini mtu aliyeiva katika Uislamu anajua tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, anajua manhaj sahihi ya sunna, hawezi kuterereka kaingia kwenye manahiji nyingine ambazo za kufuria au manahiji ambazo ni hadama, hawezi kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukae tukijua kwamba wasaili ziko nyingi, hasa hivi sasa Mwenyezi Mungu katika anumi zake katufungulia wasaili ambazo nyepesi kabisa za da'wa. Lakini angalia, man alladhi yantahizu alfuras, ni nani ambao wanachukua fursa ya wasaili hizi? Ukiangalia makafiri, unaona, ukiangalia madhahibu haddama, mfano kama hizi wasaili za kisasa, mfano idhaat, maredio haya, matelevision, au wasaili tawasul ijtimai, hizi ambazo ni social media hivi sasa. Ukiangalia ma website yaliyokuwemo humo ndani kwenye mainternet ni ma website ya makafiri mengi sana, na ma website ya madhahibu hadama mengi sana. Wallahi utashangaa kwa watu waliofanya research, website za mashia ni nyingi mara mbili kuliko za Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wanafanya kazi usiku na mchana. Tanzania mashia walikuwa ni jamii ya watu maalum, Hunud, Wahindi. Mashia tuna sharia walikuwa Wahindi, lakini sasa wakifanya sherehe zao za Ashura, Wahindi ndio utahesabu kwa vidole, wako idadi maalum, lakini shawari zote, barabara zote zimefunikwa na Waafrika weusi na kuimba nyimbo za Kishia tu, Karbala ya Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala ya Karbala ya Hussein. Hawa hawa watu wetu. Kwa nini? Kwa sababu katika njia wanaitumia mashia hivi sasa na watafaulu. Durus da'wa imepungua min kibal ahlu sunna. Kwa hiyo ntahazu fursa, wamechukua fursa. Mayadini ziko wazi, faragha iko kubwa sana ya da'wa. Kwa hiyo wanatumia wasila mbili tu fataka, mali zao wanazitumia, wa aidan yantahizuna fursa jahl muslimin, ujinga wa Waislamu waliokuwa nao katika dini yao. Watu hawajui nini maana ya Ahlus Sunna wal Jamaa, hawajui kabisa. Kwa hiyo ni rahisi Shia akija anakuja na fikra yake ya umoja wa Waislamu. Ndio fitna kubwa waliokuja nayo hii mashia. Halafu ishtarau dhamair baadhi al-mashaikh as-sufia, wamenunua baadhi ya dhamiri za mashaikh wa kisufi kwamba sisi sote ndugu moja. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sisi sote la ilaha illa Allah, sisi tunapambana nao. Jamani, hawa siwadanganye. Ma indahum muqtada la ilaha illa Allah, ya'buduna Ali wa Hussein, wanamwabudu Mungu Ali na Hussein wao. Mbali ya shirkiyat, hawa wanawatukana masahaba kiram, kibaru sahaba wanawatukana hawa na masahaba wote. Sisi tunasema hawa hamalatul Quran, Abu Bakar na Umar na Uthman, wao wamewakufurisha, halafu wanawadanganya, wanawafanyia takia kwamba hii Qur'ani yetu sisi. Waongo, hawana Qur'ani hii, wana Qur'ani yao kabisa. Hawa wanasoma takiyatan, lakini hawana Qur'ani hii. Tunawafikishia ujumbe wa Islam, lakini ghalaba alaina Shia. Limadha? Kwa sababu ya mali. Unaona, wenzetu wanapata tamwil, financing from the Iranian government. Sisi tulitegemea labda ndugu zetu wa Sunni Saudia wapi tusaidie. Wallahi twatukanwa siku zote, mawahabi hawa vibaraka wa Saudia, hakuna lolote. Na nyie mnajua hali iliyopo hivi sasa, hali ya Saudia hivi sasa, kiongozi aliyepo hivi sasa, Allah yasturna basi, lakini hali mbaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hali kama hii kama tutaendelea kuiacha kama ilivyo hii, itakuwa ni mbaya mno.
Kuna wasaili, nasema na kariri, kuna wasaili za kisasa kwa njia ya WhatsApp, ujumbe unafika haraka sana. Kwa njia ya YouTube ujumbe unafika. Kitaalamu huu muhadhara niliofanya huu, kama kungefanywa utaalamu kidogo tu hapa, ulimwengu mzima wa Waswahili wangeusikiliza, kama ungetokea tangazo la siku 2 3 4 5, jamani, tutakuwa na muhadhara Masjidi Abubakar katika mtaa wa Isli mahala fulani. Kwa hiyo muhadhara utakuwa mubasharatan ala alhawa, live kwenye Facebook, kwenye nini. Wallahi Waislamu wengi wanafaidika. Mimi nakumbuka tumefanya dawa miaka karibu 20 iliyopita, hakuna mambo haya kabisa. Muhadhara wangu mkubwa, na kariri kuyasema haya maneno, jana nilifanya muhadhara uliohudhuriwa na watu karibu 500 siku hiyo. Lakini sasa vijana wameutia kwenye YouTube, naenda kaangalie viewers wako wangapi sasa, ambao si rahisi kuwakusanya hawa watu, si rahisi kabisa, sio rahisi. Lakini leo wasaili hizi zimeweza kutukusanya. Sasa mtu asije akasema mimi sio shekhe. Hapana, wewe kama umelelewa na da'wa salafia, da'wa ya sunna, wako mashekhe ambao ulama thiqa indana. Kwa hiyo ni rahisi tu, unachukua mfano kwenye klipu kwenye YouTube, unaigeuza, unaituma kwenye magrupu tawasul. Tuna magrupu mengi sana. Hii ni moja ya njia. Sasa wewe hata kama sio shekhe, lakini umefikisha ujumbe, unapata fadhila ya kufikisha. Umepata fadhila ya nini? Ya kufikisha. Addalu ala shay'in kafa'ilihi, mwenye kuonyesha jambo ni kama vile amelifanya. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hata hizi tawasul ijtimai, wasaili hizi hatuzitumii kabisa. Sijui huku kwetu, huku Kenya, lakini mashekhe wa kule wengi Tanzania maskini wako nyuma sana. Mtu ni alim, shekhe mkubwa sana, hamiliki Android na mobile. Sasa unataraji nini sasa? Wakati siku hizi Android ukiitumia, wallahi ghaniyun anil maktabat, yani ni tajiri mno. Ukitaka kwenda kwenye maktaba hii ya hard copy ni nadra sana. Mimi binafsi hivi sasa nasema ukweli kwamba nilikuwa na maktaba kubwa, lakini yani siitumii sana hivi sasa, kwa sababu nataka kitu gani ambacho hakimo ndani ya kijibwana kidogo kama hivi, kikitia ndani ya mfuko unatembea nacho malaini kutub, tena sio kutub sharia. Mnajua kutub zote zipo. Hata kuna kijana mmoja sasa, hawa wanadamu wamegundua lauhin mahfudh ya Adami, Adami kati ya taaliki hapo za Adami, yani mambo yote yamo humu, lakini ukweli sio yote. Unaona, hawezi kufanya mambo, lakini mengi yamo. Mambo gani? Zamani wakati tunajifunza lughatul arabia alfusha, tuna maajim chungu nzima. Hebu fungua hapo lisanul arab, fungua sijui kamusi almuhiti, fungua nini. Sasa simwambia bwana, hebu niletee mzee Google, hebu niletee maana hii hapa, wataka kamusi gani hiyo umepata. Sasa bahati mbaya mashekhe wetu kweli, zamani ilikuwa hakuna ilmu hii, mambo ya kompyuta, mambo ya nini. Sasa lakini sasa inapaswa mashekhe na vijana ambao hawajaingia katika teknolojia hii haraka wafanye. Mimi nina msemo sio ule wa Uingereza, while others are walking we must run. Mimi nina msemo wangu nimeanzisha, while others are running we must fly. Ndio hali ya Uislamu tunatakiwa hivi sasa. Sasa wewe ukisema unafikisha Uislamu kwa watu 100, makafiri wanaeneza ukafiri kwa watu milioni 1. Saa hiyo hiyo wewe unaeneza kwa watu 100, wao wanaeneza watu milioni 1. Sasa tabia ya wanadamu ni kabili kupokea kitu chochote. Kama ikiwa moyo wao ni faragha, bongo lao faragha, chochote utakachojaza kitaingia tu. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni wajibu wetu sisi katika jumla ya wasaili ambayo imesauliwa ya dawa, vile vile mal, tamwil. Wallahi sijui huku Huku naona mabsutini, wallahi. Mwenyezi Mungu awazidishie. Mtufikirie na sisi kule Tanzania jamani. Maduati taaban wanafanya kazi katika mazingira mabaya sana, wametafara katika shughuli za da'wa, lakini la quta lahum, hawana chakula, wanaishi kuombaomba. Na matokeo yake hivi sasa ukija Tanzania, Dar es Salaam hasa na baadhi ya miji ya Waislamu, hawa vijana maduati sasa wametengeneza njia za kutafuta riziki. Wenyewe wanaona rizqan halalan, wote wamekuwa marukati, wengi wao rukati, ruqya. Halafu tena wale wenye pesa pesa kidogo wakipata pesa za ruqya, kaanzisha mahal adu ya sunna, dawa za sunna. Sasa utashangaa uende ukauliza mwarobaini, mwarobaini sijui mnaujua hapa. Mwarobaini pia mbwa dawa ya sunna yauzwa hapo. Mwarobaini wapi jamani? Sasa kumekuwa na asalibu za khadaa, watu wanafanya khadaa. Kwa nini? Hawana njia za maisha. Matajiri la yahtamuna bi amri da'wa wala bi amri nashri lislam, la yahtamuna. Wanafanya tamwili katika kuanzisha ma TV station ya kitwaghuti, mipira, manini, malayin min al-amwali yadfauna. Zaka zao katika sehemu ya zaka, masarifu zaka, hasab fatawa al-mashaykh, Sheikh Uthaymeen nimeona fatwa yake katika hivi sasa masarifu ya zaka ipelekwe kwenye dawa, kwa sababu dawa ni jihadi mbadala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume tena Makka, fala tuti'il kafirin wajahiduhum bihi jihadan kabira, usiwatii makafiri kwa mambo yao wanayofanya, pambana nao na jihadi kwa kupitia hii Qur'ani, jihadi iliyokuwa kubwa sana. Wanachuoni wanasema hii ni jihadi ya da'wa, jihadi ya hujja, sio ya silaha, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja amri ya jihadi hakushika silaha, kufu aidiakum anhu, hakushika silaha, lakini aliendelea kufanya dawa. Kwa hiyo hii Mwenyezi Mungu ameisifia jihadan kabira, kwa sababu mustamiri, inaendelea, tofauti na kitali mpaka kuwe na haja ndio inafanyika, lakini hii da'wa mustamira, hii jihadi mustamir. Ndio maana Sheikh Al-Uthaymeen katika fatwa yake anasema hii ni jihadi mbadala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameita jihadan kabira. Sasa kama ni jihadi katika masarifu ya zaka, si fi sabilillah jamaa. Sasa anasema na hii pia ingie fi sabilillah. Sasa jiulizeni matajiri, ni wangapi wamekhasisi mali zao kwa ajili ya dawa? Sio kasa mimi nimejenga msikiti, si nimefanyaje? Hii si katika masarifu ya zaka, hii sadakatul jariya zako wewe umefanya. Mtu mimi mwaka huu nimetoa hela nimejenga msikiti. Msikiti huu ukikaa majikuta faida yake nini? Misikiti mingine mizuri kabisa ina mataa kama meli, unaona kubwa sana, lakini hamna dawa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wanashindwa kumpa nani huyu nani imamu au khatibu kumpa njia ya kuishi, na ametafaragha na anaswalisha na madarasa, haendi kwenye shamba wala hafanyi kazi. Ilipaswa watu wapange juhudi hii. Sasa ndio haya ninasema kwamba ni katika taksiri. Kwa hiyo ndugu zangu, katika wasaili za da'wa hasa hivi sasa social media zinafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu hizi idhaa, maredio haya, hawa watu wanakuwa na polisi zao. Nchi hawezi kutangaza kitu ile wanachotaka wao, lakini hizi tawasuli hizi social media ni huru. Kwa hiyo mara nyingine kama kule Tanzania tunapata habari ambazo hazitangazwi kwenye maredio ya serikali wala ma TV manini, kwa sababu mtu akipata kitu live anakirusha za ile ile, hakuna njia. Serikali zinapata tabu sana hivi sasa. Nakumbuka wakati wa vurugu iliyotokea kule Masri baina ya Ikhwan al-Muslimin na serikali ya nani, baina ya Mursi na Sisi, Maandamano yaliyopelekea kuondolewa kwa Mubarak, wanasema kitu kilichosababisha maandamano ni social media. Media ndio iliyokusanya watu mabarabarani. Serikali siku hizi inaogopa sana social media, wanatamani wazifungie. Kule Uchina wamefungia. Nimeenda China mimi, hakuna WhatsApp wala hakuna chochote. Unaona? Wamefanya watu mughlaq, hawajui dunia inapokwenda, wamekuwa maabidi kabisa wa serikali, huwaambii kitu. Sasa hii ni namna ya istibad, namna ya kuabudu watu, kuwageuza watu waabudu wanadamu wenzao. Kuwe na huria kwa kiasi fulani ya rai inatolewa, pamoja na indhibati, kuwe na dhawabit, lakini angalau mwanadamu aelezee kero zake, afikishe ujumbe na nini. Kwa hiyo hizi njia mpaka sasa ziko wazi Waislamu, hasa nchi zetu hizi. Siku hizi kuna hizo wasaili wenyewe, mimi sijui nyingine, na mimi mgeni nimeingia hivi karibuni kwenye maji haya. Kuna matwitter haya, sijui kuna ma Instagram manini, watu wa dawa wanafanya kazi hiyo. Wengine sasa, bwana, mambo haya uchafu uchafu, huwezi kuingia huko. Sasa usipoingia ukiwaachia kabisa, ndio wamaliza watu wote. Mimi nakumbuka vijana wangapi, kam min ashabab ihtadau an tariki hadhihi alwasail, wameongoka kwa kupitia wasila hizi. Vijana nikizungumza kama hivyo, wanachukua mihadhara hii, clip zangu, maswali na majibu wanayakatakata kwenye kipindi changu natoa kule Tanga, Aljawabul Kafi, wanazirusha kwenye magroups, kwenye mafacebook, kwenye nini. Vijana wengi hawana time ya kukaa misikitini saa zote siku hizi. Umeona sasa kila mmoja, wazee kwa vijana, unaona ndio kazi hiyo. Sasa mwende hapo hapo, unaona hapo hapo kafungua Facebook, ukishamuadi basi itakuja message yako. Kwa hiyo hizi wasaili zimesahauliwa. Nyinyi vijana mnaosoma, mliosoma nyinyi masomo ya sekula, ndio aula mfanye hii kazi. Si mara nyingine twashindwa kufungua ma website, kufanyaje? Mashekhe wana hazina kubwa sana ya amali da'wi, wanayo hazina kubwa, mihadharat, durus kadha. Rusheni ziwafikishie watu vijana huu. Ndugu zangu katika imani, katika kuhitimisha muhadhara huu nasema tukifanya mchezo sisi Waislamu, ile khairia aliyotupa Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani itapotea. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi mmechaguliwa na Allah kuwa ni umma uliokuwa wa khairi, khairun nas. Kwa nini mmekuwa watu wa khairi nyinyi? Ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrisha mambo mazuri zuri, wa tanhauna 'anil munkari, na mnazuia maovu. Sasa ni nani katika Waislamu wanafanya? Wako watu wanaamrisha mema lakini maovu hayakatazi. Kufru ni namna ya uovu inatakiwa iondolewe. Bid'at, mambo ya mazushi yatakiwa iondolewe, ubaki Uislamu safi kabisa. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ametuamrisha Waislamu ni kupinga bid'a, kuondoa bid'a. Iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nari. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kupambana na bid'a na ahlul bid'a. Wajibu wetu sisi katika manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ni radd ala al-mubtadi wal mukhalif, moja ya manhaji yetu. Sasa huwezi kufanya dawa wewe umoja umoja, wachanganya Waislamu Sunni, Shia, Ibadhi, kisa umoja umoja, hakuna. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuweza kuanza firka wakati wa Mtume, lakini kulikuwa na ishara za makhawarij. Kisa cha Dhul Khuwaisira, ndona alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma adalta ya Muhammad, in lam a'dil ana faman ya'dil, hujafanya uadilifu katika mambo ya Mtume. Asema hawa watu hawa watakuja kutoka migongo yao, watu ambao yakrauna alqur'ana wala yujawizu harajirahum, watasoma Qur'ani haingii moyoni. Khawariji hawa wameanza kuwatabiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini angalia alivyosema, Hawa watakuja, lakini mimi wala in adraktuhum la aktulannahum katla adin, nikija kukumbana nao nitawaua kama vile walivyouliwa wa kaumu ya Ad. Kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakubali bid'a na ahlul bid'a hakubali. Hamwezi kukaa na watu wa bid'a, tunatakiwa tuwafikishie, tusitosheke watu hawa watu wa maulidi kwisha kwisha. Wafikishiwe ujumbe hawa, tupambane nao kwa hujja, ili nini? Kubaki da'wa safia. Mimi nakumbuka, Mwenyezi Mungu atulipe, tutakabalie mioyo yetu. Lakini wakati tumeanza da'wa kule Tanga, vijana wadogo, Tanga ilikuwa ni mji sufia, Madina sufia. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameturuzuku thabati, na tunamuomba tuthibitishe mpaka katika mwisho wa uhai wetu. Tumepambana na watu wa bid'a, wametutukana, wameturushia mawe, wametufanyaje. Leo karibuni Tanga muone jinsi sunna ilivyoshamiri. Mjini pale pale kuna misikiti karibu 15, si mji mkubwa sana Tanga, jambo ambalo si rahisi kulipata. Na yote hii iko chini ya zimamu umuri Ahlus Sunna, yote hii misikiti hii. Sasa dawa inawafikia watu wote hivi sasa, maspika makubwa kabisa, hata ujifungie chooni huko yatakufikia habari zako. Kwa hiyo dawa inafika. Kwa hiyo alhamdulillah, sasa ukija hivi sasa, na wala sio Tanga tu, maeneo mengi Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekwenda tumefikisha dawa. Kwa hiyo sasa dawa kama hatuifanyi hii kheri hakuna. Minkarati kama hatuiondoi kwa wasaili aliyoleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu liman. Inaonekana Waislamu wengi madhaifu imani zao, kwa sababu njia ya kuzuia munkarati hawafanyi, wala hawachukii hii njia ya mwisho kabisa ambayo ni dhaifu, imani yake dhaifu. Natakiwa ukiliona jambo ovu, kama una uwezo, una sulta, lizuie kwa nguvu. Umeshindwa, sema. Umeshindwa kabisa, chukia. Lakini ukuchukia ni dalili ya udhaifu wa imani. Sasa leo Waislamu wa leo badala hata ya kuchukia ndio wapiga makofi, washerekea kabisa. Siku hizi minkarati iliyo mwembo ndani ya football hizi za kisasa hizi, mipira hii, kila aina minkarati ipo humu ndani. Mara nyingine sijui huku Kenya, Tanzania, vijana wa Kiislamu wanachezea timu ambazo zile maarufu Tanzania, Young Simba. Wale wakuu wa klabu wanapatana na wafanyabiashara wenye kampuni za ulevi. Si mnajua umuhimu wa i'lam, media. Sasa na watu wanapenda mipira, kwa hiyo wanapatana wale leaders wa klabu pamoja na wana contract pamoja na hawa kampuni za ulevi, sijui Safari Lager, sijui ni Lager. Sharti tutawapeni pesa hapa kwenye jazi, mweke tangazo la bia inaitwa Safari Lager au Kilimanjaro Lager au. Vijana wanaocheza mipira wengi Waislamu hawajui, bali na hawa fans hawa wanaoshangilia Waislamu wengi sana ndio wanaopenda mambo ya lahu ya Waislamu, wanashangilia. Sasa hata wewe ukuhudhuria kwenye uwanja, ndani ya nyumba yako umefungua runinga hii tunaita TV, unashangilia. Iwapi hapa daraja ya mwisho ya imani? Kwa wapi hapa? Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi. Iko wapi? Umeona watu wanatangaza ulevi, wewe la no. Wapi? Hamna imani. Sasa tujue jama, hii kazi ni nzito. Kwanza kama vile ilivyokuja aya ala basira, tuliyazungumza jana umuhimu wa alilmu shar'i. Wewe kama hujui mpaka leo elimu ya dini, hujui mambo ya misingi, kuanzia sasa utumie njia hizi tulizotaja. Njoo madarasani, huna time, angalau uingie kwenye magrupu ya watu wa kheri yao, angalau utapata mawili matatu kila siku. Haiwezekani kama ikiwa hupati habari za kheri wewe ukawa unaishi katika kheri, utakuwa ni shari tu. Suhbatul ashrari italeta madhara.
Na suhbatul khiyar itakuletea khairi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano wa kukaa na watu wema na watu wale ambao wanakaa na watu wabaya. Ukikaa na watu wema, wewe ni kama vile umekaa na mtu anauza uturi, utanukia uzuri tu. Na ukikaa na watu wabaya, kama yule mtu anatengeneza nani, anafua vyuma tunasema pale, ima ataunguzwa nguo yake au nini, lazima utaathirika. Ukikaa na watu wabugia unga madrugs, leo utakula madrugs. Ukikaa na wavuta sigara utapata kuvuta masigara. Ukikaa na wazinifu utazini. Hivyo hivyo ukikaa na wasengenyaji na utasengenya. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kuangalia njia za kutupelekea kwenye takwa, kwa sababu ukipata takwa, man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, man yattaqillah yaj'al lahu furqana. Utajua wewe zuri ndipi na baya ndipi. Kwa haya machache nawatakieni kila la kheri. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.